Sote tumepitia tundu ya mkojo mara mbili. Tumeingilia kupitia tundu ya mkojo wa baba zetu na tumetokea kupitia tundu ya mkojo wa mama zetu. Kuna baadhi yetu hivi sasa wameshawatenga wazazi wao hapa tulipokaa. Kuna mtu kesha mtukana mama yako au baba yako. Wangapi leo wamewatenga wazazi wao? Leo hii yuko mwanamke ameingia kwenye familia, ameolewa, alafu anamwambia mume wake, hayo mambo ya kusaidia saidia achana nayo, mama yako anasumbua sana. Yaani wewe unamwambia mama mume wako kuwa anasumbua, asingemzaa huyo mwanaume ungempata wewe. Unajivinjari naye unafikiri umemzaa wewe. Leo mume wako amemtelekeza mama yako kwa sababu anakupenda wewe sana, mapenzi yamezidi, ndio maana wewe umependwa na mama yake hatelekezwi. Tayarisha majibu ya kumjibu Mola wako siku ukifa. Wawasaina linsana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain anishkuru li wa liwalidayka ilayya almasir. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Allah anasema tumemuhusia mwanadamu awatendee wazazi wake wawili wema, kwa sababu hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, mama yako ameshika mimba matatizo juu ya matatizo. Wa fisaluhu fi amali, mama yako ameshika mimba kwa dhiki, akakuweka kifuani mama yako kwa miaka 2 ukinyonya. Nishukuruni mimi Allah na uwashukuru wazazi wako wawili. Wewe ukimshukuru Mwenyezi Mungu na ukawadharau wazazi wako wawili, shukurani yako kwa Mungu haina nafasi. Unamtukana mama yako alafu unamwambia mama, huyu alifanya kitu, mimi nina Mungu. Wewe una Mungu wewe? Wakati mama yako anataabika, ati una Mungu? Aljannatu tahta aqdami ummahati, pepo hamwezi mkaipata pepo ya Allah kwa sababu pepo ya Allah iko chini ya nyayo ya mama zetu. Kama hujanyenyekea kwa wazazi wako, swali unavyoswali, funga unavyofunga, toa sadaka, fanya amali njema nyingi, kama hujawaheshimu wazazi wako, mlango wa moto unakusubiri. Ukifa lazima uife. Na kama hutopata radhi ya wazazi wako, usitarajie kuwa Mwenyezi Mungu atakufungulia milango, hawezi. Rudi kwa wazazi wako, kaombe msamaha kwa makosa uliowakosea. Hujachelewa, hujachelewa, bado pumzi inaendelea. Nenda kawajali wazazi wako, nenda kawatendee wema wazazi wako, nenda kafanye lile wanalotaka wazazi wako, isipokuwa lile tu la kumkufuru Mwenyezi Mungu. Leo kuna hapa, kuna baadhi yetu, kuna wengine ni Waislamu na wengine ni Wakristo. Inawezekana wewe ni Mkristo umesilimu, ukatoka kwenye dini yako ukaja kwenye Uislamu ukaolewa na Muislamu, lakini haijawa sababu ya wewe kuwatenga wazazi wako, kisa wewe ni Muislamu na wazazi wako sio Waislamu. Hakuna ruksa hiyo. Allah anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, ikiwa watakulazimisha ufanye jambo ambalo huna ilmu nalo na jambo hilo ni la kumkufuru Allah, kataa, kataa. Mama yako ikwambia mwanangu, nenda kadange leo, nenda kadange huko mitaani, letee hela. Mwambie mama, msiko danga, kama ndoa haipatikani nitakaa ndani mpaka nioze. Mwambie, akikwambia mwanangu, nenda kwa waganga katafute dawa za mvuto uvutiwe, mwambie mama, mimi siendi kwa waganga, Mungu hataki. Akikwambia mwanangu, nenda kaibe, mwambie mama, sitoiba, baba, sitoiba. Akikwambia mwanangu, nenda kadhulumu, katapeli, kacheze kamari, kataa. Lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi nao duniani kwa wema, usiwabeze, usiwadharau, usiwatukane, usiwanyanyase, usiwanyime chakula. Leo wako wapi? Wewe unashiba, unalala tumbo juu, chakula kingine unabwaga kwenye dustbin. Mama yako hujajua amekula au hajala, na unatamba mjini. Kosa hayo na hauwezi ukafanikiwa. Nikwambie kitu kimoja, namalizia. Nyinyi akina mama, umeolewa, itafika siku kwenye maisha yako utamtazama mwanamume aliyekuoa na utawaambia watu, yule pale alikuwaga mume wangu, lakini huwezi kuwaambia watu kwamba yule mzee alikuwaga baba yako. Huwezi. Hata kaka zako hapa.
Mnawatenga wazazi wenu kwa sababu ya mwanamke. Umeoa, mke wako anakupotosha, anakushauri mambo ya ajabu ajabu, unawadharau wazazi wako, unamheshimu mke wako. Yaani ukimwona mke wako anakutenganisha na wazazi wako, mpige talaka tatu fasta, mwambie nenda kwenu, shetani maluni, pige talaka, hafai. Sasa unaishi naye wa nini? Ikiwa kama anaweza kukutenganisha na wazazi wako, maana yake yuko tayari kukupeleka motoni. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum, enyi